Bado niko vizuri kweli kweli, niko vizuri, niko vizuri.
Hatimaye umefika.
Tumekuja kivingine, yani leo tumekuja kivingine, haiwezekani. Yani mtoto wa muda kunifanya mimi jijini nilione chungu, wa kunifanya mimi nchini nione chungu. Tumetoka Zanzibar, mtoto wa Mudi kajaza mimate kwenye meli, anatema mimate yule mtoto yule. Ndio nakumbuka kwenye ule msemo wa Henga anakuambia mjamzito kabla hajapata kama hajapata ujauzito kwa muda mrefu. Siku hiyo bwana kipata mimate mji mzima, na kweli mji huu umejaa mimate ya watoto wa Mudi. Sasa sisi
Mzee wa Utopolo, katika mchezo wa siku hii leo mnaingiaje nyinyi kama Young Africans? Mchezo uliopita mlitoka kupoteza kule visiwani Zanzibar. Leo hii mmefika Meja Jenerali, mmeingiaje nyinyi kama mashabiki kuhakikisha timu yenu inaondoka na alama zote tatu?
Kwanza tumekuja na option mbili ama tatu. Option ya kwanza tunakuja kujiuliza penalty ile ya Zanzibar ilipataje? Tunakuja kuwauliza yule mwamuzi alimtolea wapi? Kwa sababu nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, yule mwamuzi nasikia sio mwamuzi, bado wamemzoa tu kule Kenya, ni muuza kangala tu kule. Sijajua walimtolea wapi, huko huko Kenya huko. Cha pili tunakuja kujiuliza kwenye uwanja huu wa Meja Isamuhyo ni kwa nini unatusumbuaga sana? Kwa sababu yule JKT Tanzania tunavyokutanaga katika viwanja vingine vingine, kwa mfano kama KMC ama kule Chamazi, na mwambaga goli nyingi nyingi tu 5 7, ni jambo la kawaida tu. Na hata mechi ya juzi juzi pale KMC wenyewe mashahidi tumemwamba ngapi pale, 5 pale. Lakini sasa tukijaga hapa kwa hapa Meja Isamuhyo, huu uwanja wote tujawahi kuchukua pointi 3 muhimu. Na ndio maana ili toto la Mudi sasa likiwa lenyewe lenyeji sasa likavuta kumbukumbu likaona huyu Yanga kwenye mechi ambayo tunakutanaga pale Benjamin Mkapa, ananiwambaga. Sasa bora nimpeleke kwenye uwanja unaomsumbuaga. Uwanja unaomsumbuaga upi? Akaona Meja Isamuhyo. Na ndio maana akaamua kutubwaga huku huku. Sasa sisi kama mashabiki na wanachama kupitia management nzima ya benchi la ufundi tumekuja kuchukua pointi 3 muhimu, kwamba zile kelele za watoto wa Mudi tunawaambia kelele mwisho Zanzibar, ila ukija Tanzania bara unamkuta Yanga na deba deba tu mjini.
Mzee Utopolo, siku ya jana usiku unaweza kuona baadhi ya viongozi wa Young Africans wakilalamika kuhusiana na uwanja. Wewe maoni yako ni yapi kutokana na uwanja huu ambao baadaye hapo umeenda kucheza?
Na ni kweli uwanja jana ulikuwa kwanza kwenye lile swala la dabi, kwanza ilikuwa tunasema kwamba twende kucheza na dabi tena. Tulikuwa tunasema unaenda kucheza na Kitayosa ama la. Hata viongozi wa Yanga kwanza nilivyoona wanafukunyua pale chini, nikasema hao viongozi wa Yanga wapo Ifakara, wapo kwenye mashamba ya mpunga ama la. Lakini nikiangalia lile bango naona Meja Isamuhyo, nikasema hivi kesho kuna mechi ama la? Ila nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kwamba naomba siku leo liwake jua, na ndio maana zilikuja taarifa sasa wanasema oh, Yanga anatafuta sababu anataka kusanda. Hivi ni msande mimi kwa mtoto wa Mudi kwa timu. Jana mbona zilishazaga taarifa, hata leo ukipita kwenye mitandao mbalimbali wanakuambia Yanga jana alikuwa anatafuta sababu anataka kukimbia. Niwaambie mashabiki na wanachama na kuna watu wengine wametumia message wananiuliza rais wa keke wote Tanzania, hivi mechi ipo ama la? Nasikia mechi imeahirishwa. Niwaambie kwamba mechi iko pale pale saa 12. Hiyo ndo wazungu wanakuambia no street not surrender. Hapa asante mtu. Kwanza kikosi kitaingia kwa muda mwafaka, mechi saa 12 timu itatia timu hapa saa 10 tu hapa itakuwepo hapa. Mimi nimuogope mtoto wa Mudi kwa pila lake la kombolela chupili chupili, pila gimbi kwa lipi?
Wana wachezaji waliokuwa bora.
Lipi? Kwanza angekuwa Zanzibar angekuwa na wachezaji bora sangenifunga kwa njia kawaida. Mbona mpaka dakika 120 nimemchezesha pila winome pila uyangasulu ulimi umemtoka. Pila gimbi alokuwa anapiga mtoto wa Mudi mpaka mwisho wa siku anapata kipenati mchongo kile. Nimekwambia kama ile mechi kama angechezesha Arajiga pala singefunika kwa dakika zile. Nimekwambia watoto wa Mudi wao wenyewe kwanza mpaka sasa hivi wanajua kabisa mechi wanakufa. Kwanza wamefanya mabaya, makosa makubwa sana kutufunga kule Zanzibar. Kwa hasira tulizokuwa nazo sisi kama mashabiki na wanachama wote kupitia uongozi mzima. Hata rafiki yangu mmoja yupo hupo mkambini anaitwa Dola Nyingi, kamanda huyo. Anakwambia rais wa keke wote Tanzania, hiyo mechi imeisha hiyo. Watoto Mudi anakufa hao.
Mzee wa Utopolo. Hapo hapo. Waamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Watani zako hivi sasa wanatembea kifua mbele kweli kweli. Wanasema kutokana na waamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, basi kwao ni heri.
Kwanza naweza nikasema kwanza mpira wetu upo juu, cha kwanza. Sasa kama mpira wetu katika ukanda huu wa Afrika upo juu, inakuwaje leo hii tuwaamini waamuzi kutoka nje? Tumemwona yule nani yule refa mtoa Kenya kule, wamemsifia, anasema dakika 120 hajatoa kadi ya njano hata moja. Ilikuwa kadi moja tu ya njano. Na wakati tunaonaga watu wanamimina kadi kama mvua za njano, wameanza kumsifia sifia. Sasa ina maana kama unamsifia bwana, kuna refari hapa ambaye ni professional na beji zote za FIFA. Kwa mfano kama Arajiga, nashangaa hata muda mkataa Arajiga si kwa sababu gani? Lakini tunavyozidi kuwapa ujiko hawa marefari wa nje, moja kwa moja mpira wetu wanaposema kwenye ubora, upo bora.
Tutakwenda kuushusha hadhi kwa sababu mimi najua Arajiga tuna marefari wazuri sana, kwa sababu tunavyozidi kuwachukua hawa, kwani mtoto Mudi anachokiogopa marefari wa nyumbani kitu, kwa sababu ukiangalia hata kwenye mechi ile tuliocheza Benjamin Mkapa juzi juzi kwenye ligi kuu Tanzania ya mwisho, kama una kumbukumbu mwa mwaka jana hii, unaona wametoka wa Morocco, mtoto Mudi akafanyaje pale? Akafa. Na ndio maana msimu huu kule nani Zanzibar kule wakaamua kumtafuta refari unamjua.
Leo namuua ngapi hapa?
Leo kwanza akiingia kwenye 18 zangu kwenye pena kwenye 18 wanakwambia kwenye engo langu la area. Leo naona tano zinakwenda kusimama kwa sababu nataka nimnyoshe, nataka nimuulize.
Mzee wa Utopolo.
Jeuri inatoka kwanza, viongozi wa Yanga wana morali kubwa. Kwanza ogopa sana Yanga akishafungwa, ogopa sana kwa sababu lile kombe la mchongo kwanza lituumi, kwa sababu kombe lao kilichukua huko hapa hapa kambi ya Zamwenge. Kwa hiyo sasa sisi kama mashabiki wa Yanga kwanza tuna kikosi kilicho kwa bora, tuna uongozi kwa